Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu iko ni taasisi iliyoko chini ya Wizara ya Maji, na hasa jukumu lake ni kusimamia rasilimali za maji, kugawa maji kulingana na mahitaji, hasa kipaumbele ikiwa ni matumizi ya majumbani, pia usimamizi na utunzaji wa vyanzo vyetu vya maji, na pia uzuiaji wa uchafuzi wa maji, hasa utupaji maji taka kutoka kwenye viwanda na matumizi mbalimbali ya kijamii. Mito yetu mikuu tunayoisimamia ni miwili, ambayo ni mto Wami na mto Ruvu. Katika hafla hii ya Nile Basins inaonyesha na inatupa majukumu na inatukumbusha kuhakikisha vyanzo vyetu vya maji tunavitunza popote vilipo. Eneo letu la Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu, ambako mto Ruvu unaanzia kwenye viunga vya milima Uluguru, ambapo haya maji yanatiririka kuingia baharini kwa eneo la pwani, hasa wilaya ya Bagamoyo. Kuna wadau mbalimbali wanayoyatumia ya maji, ikiwepo mdau mkubwa ambaye tunashirikiana naye vizuri, DAWASA, katika kuhifadhi na kutunza vyanzo vyetu vya maji. Pia kuna wadau mbalimbali wa umwagiliaji ambao wanatumia kwa ajili ya uzalishaji na matumizi mbalimbali ya kijamii. Pia kuna mto mkubwa ambao unaitwa Wami, unaanzia Dodoma na ambako ndiko maji yanapatikana kwa kiasi kikubwa ambayo yanategemewa na mji wa jiji la Dodoma, eneo la Makutupora. Kwa hiyo hivi vyanzo vyote vina tija kwa Watanzania na ina tija kwa ukuaji wa uchumi. Kwa hiyo kama taasisi na kama Watanzania kwa ujumla, tushiriki kwa pamoja kuhakikisha hivi vyanzo vyetu vya maji vinatunzwa na vinahifadhiwa. Kuna changamoto mbalimbali za mabadiliko ya tabia nchi ambayo vimesababisha maji mengi au wingi wa maji kwenye mito kupungua, hasa kwa kuongezeka kwa joto na kuchelewa kwa mvua za vuli na masika na kupungua kwa mvua za vuli na mvua za masika. Kuna changamoto mbalimbali za kijamii, hasa watu kufanya shughuli kwenye vyanzo vyetu vya maji, shughuli mbalimbali ikiwa ni kilimo ambacho kinaathiri vyanzo vyetu vya maji. Kuna mifugo ambayo inatafuta malisho, kwa wakati mwingi zinaenda kwenye vyanzo vya maji ambako ndio kuna malisho. Kwa hiyo tuna takribani vyanzo vya maji 300 ambavyo vilikuwa vinatiririsha maji, chemchem ndogo ndogo ambazo leo hii zimepungua maji na zingine zimekauka kabisa. Hii ni athari zinazotokea kulingana na shughuli hizi za kibinadamu zinazofanyika kwenye vyanzo vyetu vya maji. Pia kumekuwa na janga kubwa kwenye maeneo yetu, hasa ufukuaji wa au uchenjuaji wa madini mtoni. Mvua zinaponyesha kunakuwa na kuteremka kwa chembe chembe za madini ya dhahabu, ambako wanajamii wengi wamekuwa wakiingia mtoni na kuchekecha na wakikamata yale madini. Kwa wamekuwa wakichafua maji yetu na kubadilisha ubora wake. Mbali na hivyo, kama taasisi tumefanya kazi nyingi za kuhamasisha jamii kuhakikisha kwamba zinaishi rafiki na vyanzo vyetu vya maji kwa kuacha shughuli zote zinazo hatarisha vyanzo vyetu vya maji, ikiwepo kilimo, ikiwepo uchenjuaji wa madini, ikiwepo mifugo. Na pia tumekuwa tukitoa mifano na njia mbadala za kuishi kirafiki na vyanzo vyetu vya maji. Tumejenga mabirika ambazo ni cattle troughs kwa ajili ya jamii ya wafugaji kupata maji, na pia tumetoa mifano ya mashamba darasa, hasa wanayeishi kwenye milima, jinsi gani wanaweza wakalima na kilimo chao kisiathiri vyanzo vyetu vya maji. Tumepanda miti kwenye maeneo ambayo kumekuwa na changamoto ya ukataji wa miti na uchomaji wa miti na uchomaji wa maeneo kwa ajili ya kusafisha kwa ajili ya mashamba. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa elimu mbalimbali, tukiweka mabango ya makatazo na kuweka mipaka ya shughuli za kibinadamu zifanyike umbali gani na vyanzo vyetu vya maji. Tumewafikisha watu kwenye vyombo vya sheria kwa wale wanechafua na kuhatarisha maisha ya Watanzania walio wengi. Ikumbukwe kwamba Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu linasimamia na linahudumia zaidi ya idadi ya watu milioni 19 ambao ni mikoa ya Pwani, Dar es Salaam, Dodoma, Morogoro na maeneo ya baadhi. Hii ni kulingana na eneo la linalosimamiwa na Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu. Hitaji la maji ni haki.
Ni haki ya msingi kwa Mtanzania. Kwenye miji ya Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma, kutokana na kutokupata aidha maji ya kutosheleza au mitandao ya maji haijawafikia maeneo husika, kumekuwa na changamoto la uchimbaji wa visima. Ni waase wa Tanzania, unatakiwa uombe kibali kabla ya kuchimba kisima, aidha kichimba cha kwako binafsi, aidha ni taasisi au ni shughuli zako za uendeshaji wa biashara. Omba kibali cha kuchimba kisima, na ukishachimba hicho kisima, kwa wale ambao wanafanya biashara au kile kisima kinatumika kwa ajili ya uendeshaji wa kibiashara, hoteli, aidha ni kiwanda, aidha ni kaoshi, au kwa maeneo yote ambayo ni ya kibiashara, unahitajika kuomba kibali cha matumizi ya maji na unalazimika kuchangia. Kutokujua sheria haikupi kinga wewe usistakiwe wala usichukuliwe hatua kisheria. Niwaambie Watanzania wote tufuate sheria. Omba kibali wakati wa kuchimba kisima, na ukishachimba kisima kama ni shughuli za kibiashara, omba kibali kwa ajili ya matumizi na changia kwa ajili ya kuhakikisha rasilimali maji inatunzwa. Haya maji yaliyoko chini ya ardhi, kuna sehemu maji yanazama na wewe unayapata. Lazima maeneo ya uoto, kwa mfano milimani, yatunzwe ndio wewe upate maji huku kwenye nyanda za Dar es Salaam na Pwani. Ili kuhifadhi uoto maeneo hayo, yanahitajika uwekezaji, na nashukuru serikali ya awamu ya sita kwa kupitia Mheshimiwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, sekta ya maji, waziri wetu Jumaa Aweso na wizara kwa ujumla, kwa kipaumbele na juhudi inazoweka kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata maji, wanapata maji ya matumizi ya majumbani salama, safi na salama. Ili yote iweze kufikiwa, ni lazima tutunze vyanzo vyetu vya maji.